Ukipita pale katika mtandao wa YouTube unaweza kuona ngoma ambazo muda huu zinasumbua ile kinoma noma. Kuna ngoma kama Oya Oya, kuna ngoma kama Tamba, kuna ngoma kama Utu, kuna ngoma kama Niteke alomshirikisha msanii Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Kuna ngoma kama Bwana Mdogo alomshirikisha msanii Pato Ranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So ni miongoni mwa ngoma ambazo muda huu zinafanya poa sana pale katika mtandao wa YouTube na still bado zina trend kwenye trending tabu ya nchini Tanzania. Lakini pia ngoma zote kwa ujumla 16 ni ngoma kali ile kinoma noma, kila mtu ana playlist yake. So kwa mimi binafsi ngoma ambazo nimetokea kuzikubali ile kinoma noma katika hii album ya Only One King, kuna ngoma kama Amo, ni bonge moja la ngoma kali. Kuna ngoma kama Tamba, of course ni ngoma ambayo Kings Music wamekili ile kinoma noma. Lakini pia kuna ngoma kama Let Me, ni bonge moja la ngoma alioshirikisha Sauti Sol kutokea kule nchini Kenya. Lakini pia kuna ngoma kama Game That, lakini pia tuna ngoma kama Bwana Mdogo na Mtu Mzima Pato Ranking, na kuna ngoma kama Niteke alomshirikisha msanii kutokea kule nchini South Africa maarufu kama Black Diamond. So hizo ni miongoni mwa list ya ngoma chache ambazo mi binafsi nazikubali kutoka kwenye hii album ya Only One King. Wewe binafsi unaweza ukanitajia list yako hapo chini katika sehemu ya comment section, uniambie ni ngoma ngapi ambazo binafsi unazikubali kutoka kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba, mmiliki wa lebo ya Kings Music. Na of course this time na kusogezea maajabu ambayo yamewekwa na hii album ya Only One King kupitia digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani, ikiwa na siku moja pale katika mtandao wa Apple Music mpaka muda huu ninavyokuambia, albamu hiyo ipo namba 1 katika zile top album katika mtandao wa Apple Music. Lakini pia ukienda kwenye zile top song ambazo zinafanya poile kinoma noma pale katika mtandao wa Apple Music, of course utakutana na ngoma nyingi ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King. Lakini pia ukienda kwenye top album katika mtandao wa Apple Music, album hii ipo top pale juu ikizikalisha miongoni mwa album kale ambazo zimetoka siku za hivi karibuni. Hapa naizungumzia album ya mtu mzima Meek Mill inayofahamika kwa jina la Expensive Pain. Lakini pia kuna albamu ya mtu mzima Drake kutokea kule nchini Marekani, Certified Lover Boy. Lakini pia kuna albamu ya mtu mzima Montero, mtu mzima Lil Nas. So hizi ni miongoni mwa albamu ambazo mpaka muda huu unavyokusanua zimekaliwa juu kabisa na mtu mzima Alikiba. So Alikiba katika upande wa Apple Music top album anaongoza akiwa nafasi ya kwanza, albamu yake ya Only One King. Lakini pia albamu ya pili ikiwa ni Expensive Pain ya mtu mzima Meek Mill, na albamu ya tatu ikiwa ni Certified Lover Boy ya mtu mzima Drake. Lakini pia albamu namba 4 ikiwa ni Montero ya mtu mzima Lil Nas. So hizi miongoni mwa albamu ambazo ni top pale katika mtandao wa Apple Music, huku namba 1 ikiwa ni albamu ya mtu mzima Alikiba. Lakini pia ukienda pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania, mpaka muda huu unavyokusanua, albamu hii imeshatengeneza streams kibao ndani ya siku moja, ilikuwa imeshatengeneza streams zaidi ya 500,000 pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia tukienda kule Audiomack, mpaka muda huu unavyokuambia, albamu hiyo tayari imeshatengeneza streams zaidi ya 500,000 ndani ya siku moja. Lakini pia big news kwa wale mashabiki wote mtu mzima Alikiba all the way kutokea hapa nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, ni kwamba albamu hiyo kupitia mtandao wa Spotify ndani ya siku moja kabla masaa 24 kufika ilikuwa tayari imeshatengeneza streams zaidi ya 1,126,000 pale katika mtandao wa Spotify. So hiyo ndo good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba ambao mpaka muda huu wanaendelea kustreams na kusikiliza ngoma hii kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. So hii album mpaka this time naweza nikasema kwamba imekuwa ni album moja kali ile kinoma noma na ni ya moto, kwa sababu hit songs zimekuwa ni nyingi, lakini pia ukiangalia namba ambazo inavuna mpaka muda huu tangu ilipoachiwa ndani ya siku moja kwenye platform hizi Za kuuza muziki duniani. Kiukweli ni namba kubwa sana. So huenda albamu hii ikaja ikafanya makubwa, ikaja kuweka maajabu mengi sana katika muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na ngoja tusubirie baada ya wiki moja ama wiki mbili ama mwezi mmoja, hii album itakuwa ina streams ngapi katika digital platform zote za kuuza muziki duniani. Imagine ndani ya siku moja tu imeshaandika namba kubwa sana za streams kwenye digital platform za kuuzia muziki. Ukienda pale Boomplay imefanya makubwa, ukienda pale Audiomack imefanya makubwa, lakini pia ukienda pale Spotify mpaka muda huu inatisha ile kinoma noma, lakini pia tukienda pale Apple Music inafanya poa sana kuanzia top song, lakini pia top album. Hii ndo album ambayo inasumbua ile kinoma noma. Na as you know, tuna wakali wengine kutokea hapa nchini Tanzania ambao wao wameshatangaza rasmi ya kwamba wanakuja na new album. Tuna msanii kama Diamond Platnumz ambaye siku za karibuni aliweka wazi kuja na new album, lakini pia tuna Harmonize Konde Boy naye pia alitangaza rasmi kuja na new album. So ngoja tukae mkao kula tuangalie his album za wakali wengine sasa ambao wanafanya poa kwa sasa hapa Afrika Mashariki zitafanya makubwa kiasi gani. Ukiangalia tu hii album ya Alikiba imeshafanya makubwa na imevuna namba kubwa kwa muda mchache tu tangu ilipotoka rasmi mnamo Oktoba 7, 2021. Una mtazamo gani kuhusu maajabu ambayo hii album ya Only One King imeyafanya katika mitandao ya kuuza muziki duniani? Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Ebana, bye bye, see you next time.